Prr, prr, asapa, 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 asapa. Kama kawa kama dawa ni Spana 254. Leo tuko na story ingine mbaya sana. Walai mapenzi wewe. Sijui kwenye utatufikisha walai. Kuna kitu moja inaitwa mapenzi enye sijui kwenye itatufikisha. Kama umesikia sahi kuna story na trend. Kuna story sahi yenye ni heartbreaking sana. Kuna huyu soja wa Nakuru. Kuna historia ya Nakuru yenye imetokea. Kuna a family of three, a family of three, father, mother na mtoto wao. Unaona, katoto tu kadogo kadem. Na ili happen that huyo mzae alikuwa karao huko Nakuru. Unaona, ili happen huyu karao juzi alienda home usiku. Unaona, kwenda tu home usiku tu na ile mahasira yake na ile mastress yake ya kazi, akaenda akapata bibi yake akiwa home, wako na maid, akapata bibi yake, house help na ule mkidi wake. Unaona, na juu aliingia na mahasira, alianza kugombanisha kila mtu. Unaona, akaanza kugombanisha maid, akaanza kugombanisha mtoi na akaanza hadi kugombanisha wife yake. Unaona, after wife yake ameona ai, hapo imekuwa too much, ndio alijiondoa na akaenda wapi? Na akaingia bedroom. Venye mtu anaonanga hii kelele is too much, ndio aliondoka na akaingia wapi? Akaingia bedroom. After kuingia bedroom, ndio ule buda alimfuata yule karao, akamwambia hujui nini, unaniondokea nijiongeleshe ama? Na akaanza kupiga mlango na akafika hadi place akavunja ile nini, akavunja ile mlango. Unaona, after kuvunja ile mlango ndio aliingia kwa ile room yule bibi yake alikuanga saa nini, master room. Akaingia master room, akashika bibi yake akatoka naye sitting room. Unaona, after kufika sitting room akiwa ameshikilia bibi yake hivi, alimpiga vita ingine nonstop mbele ya mtoi wake, very traumatizing. Alipiga ule madam vita noma sana mbele ya maid na mbele ya nani, mbele ya mkidi wake. Maid ndiye alifika place akaona this is too much, na akaona huyu madam atauliwa. Unaona, ndio akakimbia kuitana, but venye alirudi, venye alicome back with the help, alipata madamu ashauliwa, amepigwa visu. Madam alipigwa visu 16 na ule jamaa. Ndio alifika akapata ule jamaa amepiga madamu wake mavisu. Unaona, ayani imemmaliza. Unaona, na hiyo kitu makosa ni ati aliifanyia mbele ya macho ya mtoto wake. Sasa mimi nashangaa ni maroho ama ni makafara ama ni nini? Juu hii kitu bado aliifanya mbele ya mtoto wake, kitu yenye mtoto wake hatawahi msamehea. This will be very traumatizing hadi kwa mtoto wake, hadi ifike miaka ngapi, hiyo kitu haitaitoka kwa mind yake, venye mama yake aliuliwa mbele ya macho yake na baba yake using a knife, being stabbed to death. It's so traumatizing. So kama uko tu hapo na unaona relationship yako haitaenda well, heri tu ujitoe. Hakuna haja tu wewe utegee upigwe mavisu. Hapana. Kama umeona, kama unaangalia unaona hii relationship hakuna place na inanipeleka, heri tu ujiondoe. Hakuna haja ugojee kitu mbaya ifanyike ndio tuibonge. Unaona? Ama ugojee ukisemanga itaenda tu ikuwe bie. With the time everything will be fine. With the time everything will be fine. Nothing will be fine. Unaona? Hakuna mtu mzima mwenye anachangingi. Unaona? So usimpee time ati achange. As far as umeona ni ngumu, wewe ondokea. Wewe ondokea. Usigojee tuongee hii maneno tunaongea hapa. Ati tunaongea juu yako. Hapana. Unaona? Kama imeshindikana, imeshindikana, imeshindikana. Hadi kwa hiyo video ingine. Hebu tuambie hapo kwa comment section, tuambie. Wewe unaona aje man? Is it fine? Is it good? Hebu tuambie.